Umepoka umiliki wa mpira Mamadou Sy sasa. Pembeni wake ni Tegui William. William anakwenda chini, Tegui William ni mkwaju wa penalty.
Ni haki.
Tegui William amekwenda chini. Mwamuzi moja kwa moja anafunika kwamba ni mkwaju wa penalty, akisema kwamba amechezewa foul ndani ya eneo la hatari. Aliyefanya makosa James Akaminko akanyang'anywa mpira na Mamadou Sy. Pasi yake kwa Tegui William, tachi ya kwanza, ya pili akaingia ndani ya box na akachezewa foul. Wanachokilalamikia Azam FC si kwamba ni madhambi, sio kwamba sio madhambi, ila wanaamini madhambi yamechezwa nje ya penalty area, lakini hakika alikuwa ndani ya penalty area Tegui William.
Anasema kama hajamgusa
Nyuma ya mpira ni Jibril Ouattara. Jibril Ouattara anacheza uzuri, Zuberi Foba. Umahiri na ubora wa Zuberi Foba katika mikwaju ya penalty unainufaisha Azam FC na kuwafanya waendelee kuwa salama matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Foba Zuberi. Lakini hii ndo save ya maana sana ameifanya Zuberi Foba kuokoa mkwaju wa penalty na kumkatalia Jibril Ouattara kuandika goli lake la tatu katika mashindano haya baada ya kufunga mawili dhidi ya Power Dynamos. Anakataliwa na Zuberi Foba. Goal kick kushaanza tayari, Ishimwe Pierre rejeshiwa tena, fanyika pressing. Oh! Zidane Ali Sereri anampa wakati mwingine wa majuto Ishimwe Pierre. Alijuta sana dhidi ya Polisi FC na anajutishwa tena na Zidane Ali Sereri. Anawapa sababu ya kuumia mashabiki wa APR. Alianzishiwa Suani Aliu akaurudisha tena kwa mlinda mlango, wakati anajifikiria kupiga mpira akaingia na kwenda kuslide. Zidane Ali Sereri akaucheza mpira na kuuzamisha nyavuni na kisha kwenda kuslide kama Didier Drogba hivi. Tepsi Evans, oh yes! Yahya Zaid bin Omar, fundi wa mpira ambaye kutawala eneo la kiungo kwake si jambo la kushangaza, lakini inaweza kukuduaza imekuwaje la wamefunga goli la kichwa. Yahya Zaid Omar ananufaika na mpira wa kutenga wa Tepsi Evans na Azam FC inaandika goli la pili katika uwanja wa Amahoro, na wanakiona cha mtema kuni mbele ya Azam FC. Angalia free kick hiyo ya Tepsi Evans, what a flick header kutoka kwa Yahya Zaid Omar, Brazilian, anafunga goli la pili na kumnyanyua kocha Florent Ibenge.
Power Dynamos hakucheza lile bao lile la pili.
Kabisa la Yahya Zaid ilifunga kwa kichwa kwenye near post baada ya mpira mzuri wa free kick kutoka kwa Tepsi Evans.